Huu imetokana na maneno yanayosemwa na mwanaharakati huru anajiita Msiba. Bahati mbaya mimi huwa simwangalii sana Msiba, niko busy na jimbo langu, lakini kwa wao wanavyolalamika kwamba wanatukanwa na wamesikika wakisema wametukanwa. Kwa hiyo wameamua kumwandikia rais waraka, wameamua kutukana yale maneno aliyosikia. Mimi nataka niwaombe Watanzania, hasa wa jimbo langu na Watanzania wengine wa Samaria wema ambao wanaona kazi zinazofanywa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa watu wote waliozungumza haya maneno, kama ni kweli, ni wapuuzi, ni watu wa kupuuzwa, hawana haja kabisa kuvumiliwa, na wao wajitafakari. Na mimi naamini ni wao, kwa sababu leo ni karibia wiki hizi sauti zinazunguka mitandaoni, huu waraka unazunguka mitandaoni, hakuna hata mmoja kati yao amewahi kusimama na kukanusha kusema hii sauti sio ya kwangu. Na mimi kwa bahati nzuri nilishawahi kufojiwa barua, lakini mimi nilikanusha jioni yake tu, kwa sababu mimi haikuwa barua yangu na story ilisha. Lakini ile tunaloliona mwenyekiti wa taifa anatukanwa, ili hali hawa wote na waheshimu ni viongozi wakubwa wa stafu, wanaujua utaratibu. Sisi chama chetu kina maadili kwamba ukiuziwa, ukiwa na tatizo, kuna taratibu za kufuata. Na wao kama viongozi wakuu wa stafu wana access ya kumuona Mheshimiwa Rais muda wowote, saa yoyote. Lakini kama wameamua kulitoa hili ili kudraw attention, tunataka tuwaambie hakuna Mtanzania, hakuna mwana CCM, labda mjinga tu ndo anaweza akakubaliana na haya maneno. Nimeona hata watu wa upinzani wameungana na sisi katika kutoka kupinga haya mambo. Na nikwambie ndugu yangu, niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, haya yote yanatokana na kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais. Hii yote kelele inayo hata watu wamebanwa mbavu. Kama watu walizoea cross, Magufuli hana cross na ni lazima wakubaliane nayo. Haijalishi wewe ni katibu mkuu mstaafu, haijalishi wewe ni nani, watu wote ni sawa. Na hakuna mahala ambapo wamemwataki rais labda kala ganji, kapiga dili. Kuna watu humu wanaomtukana Mheshimiwa Rais. Unajua mimi nawashangaa sana. Na kwa bahati mbaya mimi nimo bungeni, hizi chuki zimetengenezwa kuanzia sehemu mbalimbali. Na nikiwachunguza wote haka kagurupu, wote naona kama ni wapiga dili tu. Tuna chuki kubwa ambazo Mheshimiwa Rais kaziba mirija ya watu. Na rais wetu yuko bize. Mheshimiwa Rais, umeacha neema kwenye magereza. Umeenda umejionea watu walivyofungwa kwa kesi za mbuzi wamepewa money laundering. Umeenda umejionea watu wamesingiziwa kesi za mauaji. Uache kushughulika na hayo, eti unaitwa na baraza la wazee. Wazee wa design gani? Itisha neki. Tena ningekuomba rais unikaribishe kwenye hiyo neki, utupe nafasi tuchangie. Hatukubali na tunakuomba kweli Mheshimiwa Rais utusikilize sisi vijana wako ambao tunakusaidia kuliko tuteua. Usikubali kupoteza muda wako kusikiliza wazee ambao wameamua kujitoa uzee kuvaa uhuni. Sikiliza watu wenye shida. Huku tuna watu wengi wanaomba appointment, tuwalete wasikilize, wamedhulumiwa vitu vyao, wana matatizo yao, wameonewa, wanafanywa vibaya na watendaji wako pengine. Hao ndo watu unaweza kuwapa nafasi ya kusikiliza. Watu wahuni hao unataka uwasikilize. Achana na waraka, wala ziba masikio, achana na waraka, wewe piga kazi. Tunakuomba ukamilishe miradi uliyotuwekea. Kamilisha reli, njoo ujenge daraja la Busisi, ongeza ndege, jenga umeme wa bei nafuu, fungua madaraja, fungua mabarabara, tusaidie, tunaenda kwenye uchaguzi. Achana na wazee waliokengeuka. Na mimi nawaomba kama wanataka kutesti zari, kama wanataka kutesti vizuri Chama cha Mapinduzi, wajaribu mziki kwenye uchaguzi, wachukue fomu. Na mimi ningekuwa Magufuli tungebadilisha katiba. Wanadhani Magufuli hapendwi. Tungebadilisha mara moja katiba ili turudie uchaguzi. Halafu nataka nimshauri Mheshimiwa Rais, mwenyekiti, mimi nimekuwa mneki. Tunayo adhabu ya kufukuza watu kwenye chama, hasa wasaliti. Watu kama hawa wanaofika muda wanamtukana rais, kiti hakiguswi. Wanaujua utaratibu, hata wao walivyokuwa wenye viti wengine hatukuwagusa, pamoja na madhaifu waliokuwa nayo na utimilifu waliokuwa nao. Na kamati ya Mangula tunamshauri sana mzee wetu Mangula afanye kazi. Vinginevyo tunamwomba Mheshimiwa Rais huu mchezo akae pembeni. Vijana tupo, wenye chama tupo, wakipiga na sisi tutapiga. Na mimi nasubiri, kuna mmoja nasikia kesho anataka kufanya press conference. Haki ya Mungu akifanya, mimi nitafanya press conference ya hatari. Baada ya saa moja ya press conference yake nitafanya press conference, tatoa data toka akiwa waziri, toka akiwa serikalini, toka akiwa nani, na manyaraka na wizi na akaunti zilipowekwa hizo pesa. Na ushahidi tunao. Watu wameambiwa msifukuliwe makaburi alafu mnarefusha midomo. Hatuwezi kuvumilia na hatuwezi kuogopa. Hiki ni chama chetu wote. Mimi nimesema hivi, kwa wote ambao wameguswa hapa, mtu yoyote tu anaweza kuamua kujitokeza. Mimi nimetoa tu kama preamble, halafu tukutane sasa mtandaoni. Najua Wanaweza kujibu, najua mbona mtu fulani alikuwa waziri. Ulipokuwa waziri mbona hujatoka nje kuaminisha uovu wa serikali? Unakuja kuanza kusema kuitukana serikali, kumtukana rais wetu mshamba, tukae kimya. Kwani Nape ni nani Tanzania? Kwani Nape ni nani? Haya, kina Ngeleja kina nani wanaongeongea tu maneno mengi mengi, yanawasaidia nini? Nyinyi wote mmepewa nafasi serikalini. Tungezungumza si ambao hatujaingia ndani. Hawa wote wamekuwa viongozi na wametoka na kashfa, na Watanzania wanajua. Wako wazee wamemaliza vizuri. Mimi sijawahi kumsikia mzee Mwinyi anapiga kelele, sijawahi kumsikia mzee Mkapa anapiga kelele, sijawahi kumsikia Kikwete amepiga kelele. Hawa wazee gani hawa wanaotuvunjia adabu? Wazee wa design gani wanaotuvunjia adabu? Inawezekanaje Kinana yeye ametawala vizuri na sisi nashukuru ametutengeneza vizuri, na swala la kutukana mtu akitoka nje ya mstari kwenye CCM, mwasisi mkubwa namba moja ni Kinana. Kinana ndo ametutengeneza sisi, kiongozi anapotoka nje ya mstari piga. Na tunapiga kweli. Hata bungeni tumefundishwa kwa jasiri tupige mawaziri ambao wanafanya kazi sawa sawa. Nataka niwakumbushe tu wakati fulani Mheshimiwa Lowassa alivyokuwa ametoka CCM na Sumaye wametoka CCM, hao ni mawaziri kuu wastaafu, ni wazee. Tumewapiga kweli kwa sababu walijitoa ufahamu. Tunawapiga mpaka leo, tunawapiga kweli kweli, wanaamua kurudi kwenye mstari. Sasa hawa wazee kama wanataka kuingia kwenye hilo grupu la kupigwa, tunawaomba waendelee na mtindo wao wa kutuma sauti, waendelee na mtindo wao wa kutuma nyaraka, na rais wetu yuko busy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.